Alikuwa na ng'ombe mingi sana. Huwa nataka kuconfirm kama ni kweli. Nilipata kwa kitabu, alikuwa mjanja, alikuwa anaandika notes. Hata kama hakuwa na pen, alikuwa anasaidiwa na watu wenye walikuwa wanajua kuandika.
Okay.
Sasa list alikuwa ameandika ilikuwa ati mademu wote ni ng'ombe. On behalf of all madems, hebu confirm hii kitu kama ni ukweli. Ya kwanza, huwa mnatoa maziwa kama ng'ombe.
We aki.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Ya pili, akasema mnakuanga na horns. So, huu unakuanga hone hone.
Somehow.
So hata hiyo ni ukweli eh? Shule mnakuwa mikia.
Hey, mi sikukuwa mkia.
Hao wengine nao walikuwa nakuwa wale wengi mademe.
Kuna wengine walikuwa mikia. Kuna wengi walikuwa nakuwa mikia.
Haya, mnakuanga na shit na humus mingi sana.
Sana.
Alikuwa anapata mnakuanga na manyama sana kwa mwili hadi mnakatiwa.
Kuna wengine sisi ni bones.
Lakini hiyo umekubali hiyo. Nasema mnatoanga sauti kama za ng'ombe, za cows. Moo, moans. Wa msimu wa mna moan.
Kunalingana na venye mtu anamwona.
Wewe una moan.
Ah, sikumbuki nikimwona.
Ayo unakumbuka venye umeangalia. Haya, cow. Akasema ingine, cow unaishi kwa shed. Sio ni ukweli? Si huwa mna shed every 28 days.
Mhm.
Ni ukweli? Haya. Sema mkiwekwa tattoo kwa mikono mnachomwa.
Eh, hata nataka kuweka.
Hiyo ni kama ni nyama choma za siku hizi. Haya, akasema ingine mko na bat na chero butchery. Hiyo venye umefurahi, hiyo venye umefurahi, hiyo ni ukweli.
Ziko, ziko. Ziko.
Haya, akasema hamjui mtakuliwa na nani. Ng'ombe haijuangi ni akina nani wataikula. Ni ukweli ama ni uongo?
Ai, ni ukweli kiasi. Mbona sikubaliani nayo?
Ukubaliane hiyo point. Na usipigane na wahenga. Haya. Sasa kuna hii yangu ilikuwa ya mwisho. Bado mnawekanga chai kwa kettles?
Eh, lazima, lazima.
Ah, basi nyinyi ng'ombe hizi mingi.
Haya.